Mfanyikazi wa Rais William Ruto. So akiambiwa kwenda sema Adani ni mzuri, anaenda anasema Adani ni mzuri. SHIF ni mzuri, SHIF ni mzuri. Hii ni abduction, hakuna abduction, anasema hakuna abduction. But mimi, when I was still in office, nikiwa Mombasa, I castigated abductions and extrajudicial killings because I'm elected, I was elected by people. When you are elected by people, you must think about them and what they think about what you say and what you do. And that is the difference between an elected deputy president and an appointed one. And that is why the framers of our constitution made it possible for a deputy president to be elected so that he can be talking for the people and can tell the president, no, this is wrong. But the situation we are having now, there is no difference between the president and the deputy. They are one and the same. So that was the situation. And I really asked the president to forgive me. I couldn't. I was elected, so I couldn't defend corruption. I couldn't defend things that are against the people of Kenya. There was no way I could do it. But it is not because I'm a bad person, but it's because I was elected. And once you are elected, you must respect the people who have given you the job.
Mwisho kabisa, kuna hili suala ambalo wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba ni wakati sasa uweze kuketi chini na kunyamaza ili kuweza kuzuia baadhi ya mashambulizi ambayo unapokea kwa sasa. Na kauli ya mwisho pia nitakuuliza kuhusiana na kuna mpango wa serikali kuweza kuleta ile vaccination ya mifugo mwaka ujao, kauli yako?
Wale wanasema ni nyamaze si wafuasi wangu, ni watu ya serikali. Watu ya serikali wanitakii vema. So ukisikia wakikwambia unyamaze, ujue unafanya ile kitu mzuri, unaendelea. Because if they meant well for me, they would not have removed me from office. Why are they bothered? If I keep quiet, I am better off. Then why should they wish me well? Yeah, I cannot keep quiet because there are many issues to talk about. We cannot keep quiet when the people of Kenya are suffering, when our children are being abducted, when people are being overtaxed. We must speak because we are leaders. And I was not just speaking because I was in office, because I'm a leader in this country who was elected by the people. I must speak for them. Mambo ya vaccination tunauliza serikali ni sawa, lakini huwezi lazimisha chanjo kwa nguvu. Chukua muda uende ueleze wafugaji faida ya hiyo chanjo, na wakikubali chanjo itaendelea, wakikataa ukubali wamekataa, kwa sababu ng'ombe ni yake, na huwezi lazimisha mtu kuhusu mambo ya ng'ombe yake. Ng'ombe ni yake, yeye ndiye mwenye kununua, yeye ndiye mwenye kulisha. The cow is his. You cannot do things by force. If you find people are saying no, don't insist. Listen to them. If they say they want the vaccination, go ahead. If they say they don't want, stop it. Kenya is a democracy. And that is why we have a constitution. And it allows people freedom of choice to decide what you want. And you cannot interfere with people's private lives. The cow is mine. I bought it. I'm the one who feeds it. I do what I want with my cow. The government cannot force me to vaccinate my cow if I am not interested, or if you are not convinced me that is the right thing to do. Ile kitu iko inasumbua Kenya hii ni kiburi, ni kulazimisha watu. Unataka kulazimisha watu kila kitu kwa nguvu. Hiyo ni mambo ambayo hayawezekani, imepitwa na wakati.
Ndoa yako na Rais William Ruto ilikuwa ni ndoa wengi walikuwa wanafurahia sana, kitumbua kikaingia mchanga. Na baadaye kidogo wengi wakawa wanasema kwamba kile kitu ambacho kilifanya ukaondolewa mamlakani ni Gen Z, maandamano.